Kwa bahati ambayo ni mbaya, wanatenda dhambi za siri. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda dhambi za siri, wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa sababu gani? Pastor hayuko mahali pale, kwa sababu ndugu yake hayuko, dada yake hayuko, mzee wa kanisa hayuko, wazazi maybe hawako. Sasa anachukua hiyo nafasi ya kutenda dhambi. Na watu wengi ama waumini wengi wamekosa kupokea baraka zao, wamekosa kupokea taji zao, wamekosa kupokea ulinzi wao, wamekosa kupokea afya yao kwa sababu ya dhambi za sirini. Dhambi za sirini. Unaomba kweli, unafunga kweli, unaimba kweli, lakini baada ya ibada, when you are alone, wakati uko peke yako, wakati uko peke yako, yawezekana unatenda dhambi ya sirini. Kwa nini baraka zetu zinachelewa? Kwa nini? Kwa nini hujanunua shamba? Kwa nini hujanunua gari? Kwa nini mwili wako unasumbuliwa na afya? Kwa nini ndoa yako haina amani? Kwa nini watoto wako wanahangaika? Kwa nini labda kanisa haliendelei? Kwa nini jamii yenu ifaulu? Kwa nini taifa linahangaika? Ni kwa sababu dhambi ya siri ndiyo imegandamiza maisha yako. Hijalishi distance ya wokovu. Distance ya wokovu haimati chochote. Na Mungu unitakase na mambo ya siri. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Je, wewe na mimi unatambua makosa yako? Baadhi yetu tunatambua makosa yetu, tunatambua udhaifu wetu, tunajua dhambi zetu, tunajua tunakosea Mungu, tunajua tunakosea jamii, tunajua tunakosea kanisa, lakini bado tunatenda hiyo dhambi. Si ati hatujui, we know. Kwa sababu mwanadamu hawezi akadanganya Mungu, hawezi akajidanganya, na hawezi akadanganya shetani. Dhambi za siri. Umetambua makosa yako, umetambua njia zako, unajua jinsi ulivyo, unajua weakness yako, lakini shida ni kwamba hatuungami dhambi zetu, hatutubu dhambi zetu za siri, tunazibeba. That's why we are crying every day. Tunakuja ibada na tuko vile vile, naenda maombi na tuko vile vile. Okay, kuna mambo ambayo inaitwa temptation. Mtu kama juzi nikakutana na mtu pale barabarani akaniuliza, "Pastor, nataka uniambie tofauti Ya majaribu na kuachwa na Mungu. Nikamwambia ni rahisi. Amen. Niambie pastor, ya majaribu kaya ni kama ni Mungu ananijaribu ama ni kama ni Mungu ameniwacha. Kwa sababu Mungu akikuacha, Mungu aliambia Daudi mambo matatu nakupatia. Jambo la kwanza, nikupe umaskini, ukue umaskini, ukue maskini kabisa, uishe. Ama nikuachie maadui wakupiga wakumalize, ama mi Mungu mwenyewe nikuangamize. Daudi akasema ili nikae kwa Mungu. So nikamwambia mfano, mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ilikuwa ni majaribu tu. Mungu alimwambia shetani, nenda umjaribu, lakini usiguze roho. Mnajua hiyo story. Mwisho akashinda. Hayo ni majaribu. Ukiangalia Ayubu, hakuna dhambi alikuwa nazo za siri. In fact, Ayubu alikuwa anatolea watoto wake sadaka wote. Wote, ijalishi wanaenda church ama waendi church. Alikuwa anatoa sadaka kuanzia kwa mke wake, anasabua 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Anabeba sadaka, anapeleka, anasema hii ni ya John, hii ni ya Wafula, hii ni ya Nekesa, hii ni ya mke wangu, hii ni ya John, hii ni ya na yote anaweka pale. Alimwabudu Mungu. Akaambia shetani, nenda usiguze roho. Sasa majaribu yalimkumba tu ya Mungu, lakini mwisho alisababu ushindi. Amen. Lakini hiyo sio yangu. Dhambi za siri. Watu wametambua makosa yao, wanayajua, lakini hawatubu. Tunajua dhambi zetu, we know very well. Tunajua. Kuna watu weakness zao ni simu. Akishika simu inampa dhambi. Kuna mtu weakness yake ni mganga. Akitoka church anaenda kwa mganga usiku wa manane, anapeana kuku, anapeana ng'ombe, anapeana shamba usiku wa manane, anarudi kwenye ibada. Anakuja hata aibiki. Wengine wanabeba irizi, wanatembea nazo kwa biashara yao, wanaweka kwenye ndoa zao, wanaweka kwenye familia zao ili waonekane. Kumbe hizo ni dhambi za siri, wanazifanya usiku wa manane. Ikifika siku ya ibada, aidha Jumapili, Jumamosi, hizo masiku zote zote zinaendanga ibada, wanaenda. Na hizo ndizo zimekula watu, hizo dhambi za siri. Hizo ndizo zimekula jamii. Hizo ndizo dhambi zimekula ndoa. Msichana kwenye ndoa, kijana kwenye ndoa, lakini bado anaondoka, anadanganya enda kazini, kumbe ana mpango wa siri kule. Basi hiyo dhambi ya siri inakula ndoa, inamaliza. Dhambi za siri. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zina affect watu na wameisha. Wengine hata utajiri wao unaona, wacha Mungu sasa hata mioni baraka fulani. Wewe unajua hizo ni baraka za Mungu ama ni za nani? Akikuambia utashangaa. Ni dhambi. Nilikuwa rafiki yangu mmoja hapa Mount Elgon. Alienda, alikuwa tajiri kabisa. Ako na magari bla bla zote hizo zenye zinatakananga. Lakini kuna siku alifungua roho. Akaniambia hata mimi sikuwa najua. Akaniambia, Sami, hii yote ni vanity. Hii gari ni vanity. Hii nyumba hainisaidii. Kamuuliza, brother, kwa nini? Na mimi natamani hizi vitu bwana. Kaniambia nilikosea. Nikapelekwa mahali.
Na wakati nilipelekwa mahali nikafanya vile nikafanya, na nikapewa punishment usiku wa manane, niwe nikiamuka ninalamba barabara kila siku, analamba barabara kutoka mwisho hii mpaka ile. Usiku wa manane analamba kwa ulimi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio sheria za huko ya dhambi ya sirini. Amen. Dhambi za siri zimemeza watu, zimemeza vijana. Masturbation wanafanya, usherati wanafanya, uzinzi wanafanya, kuiba wanaiba, kuharibu wanaharibu katika hali ya siri, na ndio imekula maisha yao. Praise the living God. Jiulize we mwenyewe, hii dhambi ambayo nafanya itakuja kunisaidia kweli? Itanisaidia kwa maisha? Mwingine anavuta sigara tu, anatoka tu hapa usiku saa 1 usiku ako na sigara. Mwingine anakunywa pombe. Dhambi za siri, kwa sababu pastor hayuko, kwa sababu nani hayuko, kwa sababu hayuko hapa, hawezi fika, hawezi niona hapa, ni private area, mtu hawezi niona mimi, niko peke yangu. Sikiliza, Mungu anakuona. Amen. Fungua nami Waebrania 4:13. Dhambi za siri zimefanya mambo, dunia imeharibika. Unakuta labda wanasiasa wetu wanafanya mambo ya kisiri ndiye akue aendelee kuwa MP, ndiye aendelee kuwa governor, ndiye aendelee kuwa president, ndiye aendelee. Wanafanya dhambi za siri. Unakuta nchi inaumia kwa ajili ya dhambi za siri. Soma mamangu. Waibrania 4:13. Anzia tu kwenyewe hapo.
Soma Hebrews chapter 4 verse 13, nasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu, Yesu aliye kuhani mkuu.
Yes. Amen. Rudia tena.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake,
Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu,
lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa.
lakini vitu vyote viko tupu mbele za Mungu, vimefunuka, viko wazi. Maisha yako yako wazi, kazi yako iko wazi, chochote unafanya iko wazi. Mungu anakitazama kile ambacho unakifanya. Huwezi ukaficha Mungu. Unaweza ukaficha Pastor Sami, unaweza ukaficha your brother, unaweza ukaficha your sister, hata mke wako ama mme waweza kumficha, lakini mbele za Bwana wewe uko tupu. Praise the living God. Uko tupu. Uko tupu mbele za Bwana, mbele za Mungu, kwa sababu hiyo dhambi ya siri Mungu anaiona. Anaiona. Mungu anakuona we brother, Mungu anakuona. You sister, Mungu anakuona. Kijana, Mungu anakuona. Avoid it mapema kabla haijakuadhiri vibaya. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Fungua Samueli wa pili 11.